Kwenye exclusive interview bana, leo niko na mtangazaji kutoka Mashamsham Idris Kitaa na mambo mengi sana ya kuzungumza pia. Idris, mambo vipi?
Kama kawaida bro.
Kwema ndugu yangu.
Alhamdulillah.
Umewaka sana.
Mungu ni mwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila ambacho kinatokea. Utukufu ni wa kwake yeye. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Naam, naam.
Maisha ya kutangaza bila Juma Lokole kwenye kipindi mpaka sasa hivi ni weeks, wiki moja inaenda wiki ya pili pia. Yanaendaje kwa sasa hivi kwa upande wako?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu yanaenda, lakini kama ni mtu ambaye nimemzoea ni ngumu, lakini mwisho wa siku protocol kuzingatiwa na yuko likizo ya uzazi, basi maisha yanaenda vizuri. Yupo katika likizo ya uzazi, basi tumuombe Mwenyezi Mungu awe na ulezi bora mpaka atakavyorudi tena.
Kama ni likizo ya uzazi?
Ni likizo ya uzazi. Juma sikapata mtoto wa kiume. Sasa yule wa kwanza Akram hakupata nafasi ya kumlea kwa sababu ilikuwa kama bahati nasibu ndondokela. Kwa hiyo sasa ofisi imempa full time ya uzazi. Kwa hiyo ajifunze ubaba una maana gani, ajifunze sisi ambao tumepitia kwenye hatua za kuwa baba tumekuwa kwa kiasi gani. Au sio pati ndugu yangu, au sio? Kwa hiyo
Ilikuwa inatajwa kwamba ni mambo ya kiofisi huko, ile issue ya Zuchu na nini ndio watu wanadai vile.
Hapana, ni issue tu ya uzazi na ulezi. Kwa hiyo tumwache kwanza, akimalisha ulezi wake atarudi panapo majaliwa inshallah.
Ina muda gani ya likizo?
Sasa likizo ya uzazi haina nini, kwa sababu ungekuwa yani hatuwezi kuikadiria tu badi ya nyonyeshi, lakini ingekuwa ananyonyesha tungeweza kusema kwamba ni miezi mitatu, umeshatupa vizuri. Lakini kama anyonyeshi basi tumuombee kwa mwenye ile ubaba ule kwa karibu, unajua zile. Maana Juma alikuwa anataka kumpelekeza mtoto Rashidi, tumba tuko tumuita baba Chidi, baba Chidi, baba Chidi.
Kipindi kile.
Ndo kwa sababu ya hiyo.
Atakatelekeza.
Kwa sasa tumwache hivyo kwanza ili ajifunze kwanza ulezi unakuaje, afu ndo maisha mengine yaendelee. Angekuwa anaonyesha ningekuwa na siku sahihi za miezi mitatu, lakini kwa sababu yeye ni mtoto wa kiume anyonyeshi, basi tumwachie kwanza ale.
Nimeona pia jana aliposti, ilikuwa si baadaye watu wakasema sio yeye na nini, kwamba tarehe fulani sio vitu vinakuja soon. Ilikuwaje ile? Ilikuwa ni yeye ama ni mtu mwingine?
Kadi edit pale, yani ile ni picha ya mtu mwingine kabisa. Nikawa nimwambia mpaka Ankali Mambi, nikamwambia naye kaingia mkenge, kachukua picha kanani.
Hongera bana.
Sasa hivi unajua kuna kitu kinaitwa AI.
AI.
AI inaweza nikachukua sauti yako, inaweza nikachukua matendo yako, ikawa tofauti kabisa, lakini hakuwa yeye na mtu akuwa yuko wapi pale. Yani Juma hawezi kuoa leo wala kesho.
Watu walishtuka sana.
Ndio maana watu walishtuka kwa sababu hawezi kuoa leo.
Kwani sio muuaji?
Sio muoaji, sio muoaji leo wala kesho. Juma ukiona naoa basi mimi nimeshafikisha mke wa 5 au wa 4.
Hakuna ujana sana.
Nimemaliza sunna.
By the way, una miss kwenye kipindi.
Sana sana namkumbuka, ni ndugu yangu, tumekuwa tukishare, ukiacha marehemu yeye pia alikuwa ni mtu wangu mwingine wa pili. Kwa hiyo Kontawa kama Kontawa ndo nimebaki, kwa hiyo ndo hivyo.
Watu wawili kwa wakati mmoja hawapo pia. Anabaki sawa. Anabaki Idris peke yake. Mashabiki zako wanakuambia nini hasa unapoongea kwenye kipindi?
Vitu ni vingi ambacho sikipendi kikubwa ambacho naomba nikizungumze mtu asinikumbushe kuhusiana na marehemu. Yaani sipendi sana kukumbushiwa kwa sababu na mimi pia inanifanya narudi nyuma. Sasa watu mpaka sometimes unauliza mnataka tu sasa siku zote mimi niwe najifungia ndani tu nalia sasa au nafanya nini maisha sasa siendelee mbele. Kwa hiyo sipendi sana kuulizwa kuhusiana na marehemu. Mimi nimeshakubali ndo kadari ya Mwenyezi Mungu na sisi ni wa kwake na kwake tutarejea. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu tu atupe mwisho mwema. Ila sipendi mtu, kila mtu ananiambia kunipa reference ile bwana, unajua sipendi sana kwamba Dida Zuni, unajua zile, yani ile ni kitu ambacho mimi inaniumiza. Na watu wanafanya kama wengine wanatumiwa, tunajua kabisa kuna wengine tunajua washindani wetu wa kibiashara, manake wametushindwa, walitegemea labda baada ya kufariki kwa marehemu labda tungeshuka ama mimi ningetetereka, lakini unaona ngoma isambe, unaona ninavyokiamsha, umeshafahamu vizuri.
Noma sana. Vitu vina kama kawaida.
Kwa hiyo kama mmeshindwa kushindana kwenye viewers, mmeshindwa kushindana kwenye namba, mmeshindwa kushindana kwenye interview, come njoo face mimi, kwa sababu mmeingia kwenye mfumo wetu.
Kila kinachofanyika kwenye sasa tumehamasisha kila mtu wana segment za umbea kwenye vipindi vyao, kwa sababu ni sisi wenyewe ndio tumefanya tumeanzisha.
Yeah, mlianzisha.
Sio, umeshanifahamu vizuri. Kila mtu anakuambia akija kuchati hapa, kila mtu akamwambia bwana, tutaka mtu atuchambie taarabu, sisi ndio ambao tumefanya nini, ndio wenye shughuli hizi kazi. So tuseme tu bwana, sisi we still here, Mashamshamu is still here and Babu Idi yuko hapa, yuko hapa, is here to stay. Sio, umeshanifahamu vizuri, na nitaendelea kuwa hapa.
We listen but we don't judge.
Tunajua kabisa mnatumia kila siku, mna kazi ya kubadilisha majina, kuja kuna nini, kuandika watu, kuja kuna kuchafua watu, kufanya nini na nini, lakini hatuteteleki. Na unaona ndugu yangu Victor ni mogul saizi kwenye vipindi vya kijamii.
No.
Tema mate chini wewe.
Hivi zile taarifa za nani Dr. Kumbuka kwamba anakuja kujumuika kwenye timu yenu. Nilimwona juzi Diamond wakati anafanya show yake Dodoma, aliposti akamsifia sana, umefanya show nzuri, sijui hivi nini na hivi, maneno mengi kweli. Nikaanza kusema pale comment bana, itakuwa anajisogeza huyu na nini. Nikasema taarifa za yeye kweli kuja hapa zikoje? Dr. Kumbuka kutoka EFM aje Wasafi Mashamsham.
Yeye ndo anapataka. Sio kwamba atafutwa, yeye ndo anafanya anapataka. Yeye ndo anapataka of course, na hasa kumbuka pale ya tutachukua kwa nini, yani unajua na wewe saizi unajua tena hii kwetu sio kina kipaji, ni taaluma. Umeshanifahamu vizuri. Mheshimiwa Rais kaongea watu warudi shule wakasome. Umeshanifahamu vizuri.
Hivi hajasoma?
Sijasema hivyo.
Ili iliweke sawa hili. Unapiga vyeti hapa.
Sijasema hivyo. Kumbuka asi nani, yeye yupo sehemu yake ya kazi. Umeona tunawafumua, tunawapiga nje ndani, umeshanifahamu vizuri. Tunafumua na hivi bado tu niko mwenyewe, lakini bado nina uwezo wa kuwababatiza, si umeshanifahamu vizuri.
Wanasema adui usipomweza kumshinda basi ungana naye.
Yani kwamba
Adui ukimshinda basi ungana naye.
yani sijakuelewa sasa kuungana.
Kwamba ndugu yetu kule labda Kumbuka anaona kama sasa dude limekuwa lipana sana, hebu basi tujumuike huko.
Sasa hilo ni tatizo, inabidi mwajiri wake aangalie kwa nini mfanyakazi wake anatamani sana kuhamia kampuni nyingine, anakuacha wewe. Yani ogopa sana. Yani kwa mfano kama sasa hivi pati hapo ujisikie, yani Victor ukiona pati anaanza kuambia bwana, anaanza kuisifia hii nini Bongo Plus, ay ay ay, inabidi sasa ujiulize yani kwa nini imekuwa vile.
Bongo Plus.
Sasa sijaelewa. Inawezekana sisi tunajua kwa sababu sisi tunalipwa vizuri zaidi na yeye anajua. Sasa sione vimeelea vinaundwa. Kumbuka ni mtangazaji mzuri sana, lakini ni mchambaji, sio mtangazaji, ni anachamba kuliko
Kutangaza.
kutangaza. Sio, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya kutangaza na kuchamba.
Kwa hiyo lazima umpe somo kidogo.
Sio, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kutangaza na kuchamba.
Chama mate chini.
Sasa kumbuka yeye ni mchambaji wa mashughuli. Umeshanifahamu vizuri. Sio mtangazaji. Kwa hiyo ndio maana kuna visegment kidogo vya kuchamba pale.
Chama.
Tena ndo unielewe, si na nini, unajua za mimi siwezi.
Kama vile bakora za Lida kipindi kile.
Za marehemu kipindi kile, na hata kwa Bakora hajafikia, kwa sababu Bakora alikuwa anafanya ile mtoto wa kike, ile ni aina.
Kweli.
Kuna uchambaji wa watoto wa kiume, alafu kuna uchambaji wa watoto wa kike. Dr. Kumbuka ni kama uchamba kama Ankoti kama nani, unajua zile hivyo.
Bwana Idris bana, juzi bana dada yetu bana Hamisa Mobeto.
Bwana, hebu ngoja kwanza. Kumbuka hii atajibu.
Idris, dada yetu sasa hivi Hamisa Mobeto bana, baada ya maneno kuwa mengi bana, dada yetu haolewi, dada yetu hakiditi na watu bana, anaachana nao si na nini, lakini mwisho wa siku Aziz Ki bana kafika viwango bana, dada yetu anaolewa bana. Kwanza taarifa hizi umezipokea vipi ndugu yangu?
Kwanza nimezipokea vizuri sana, na moja kati ya watu ambao nimealikwa ni pia nimealikwa kwenye shughuli yao tarehe 15 ya mahali hiyo, kwenye kibao kata ile ya kupokea mahali.
Oh.
Unajua shughuli zetu za Kiswahili tena.
Utakuwepo.
Lakini bwana nimpongeze kwanza tuseme kumdhibiti mpaka mwanaume ameamua kwa hiari yake akuoe, basi ni kitu kikubwa sana. Kwa mimi nimpongeze na nimpongeze kwa dhati kabisa, amshikilie kwa sababu ni mchezaji, unajua zile, na wao wamependana, basi mwisho wa siku wanaolipanga Mwenyezi Mungu binadamu huwezi kulipangua. Nimeona hapa, nimetumiwa hapa hiyo nini mwaliko tarehe 15 tunaanza usiku pale.
Mwaliko.
Shashonewa pale kitenge changu kifani pale kutoka Mobeto Styles.
Na mtengo utakivaa?
Utanikuta ndani pale, nikaa pale, umeshafahamu vizuri, piga pale ni mdodo, mwali wangu ni mdodo, umeshafahamu vizuri. 16 itakuwa jambo lenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo.
Bana, watu wanauliza bana, watadumu?
Mbona ghafla ghafla sana hivi, au mwanaume anasema wengine sikalazimishwa ama si, mbona imekuwa ghafla ghafla sana?
Hapana, hajalazimishwa. Azizi anampenda sana dada yetu, na hicho ndo ambacho niwaambie wanawake. Mwanaume sahihi anayekupenda atakuja tu kwenye maisha yako. Umeshanifahamu vizuri. Azizi anampenda sana dada, na sisi wasichana wetu wa Kitanzania ni warembo, very beautiful, ndio maana wananani Hamisa wa moto.
Okay. Sawa moto kusema kweli.
Sasa hiyo nakupa exclusive nyingine, Shemaloni yule. Shemaloni anakuja kuoa Sinza pale kwangu hapa hapa.
Fondo. Usiniambie.
Bwana we tema mate chini wewe.
Nani huyo?
We tulia.
Fondo.
Fondo Shemaloni anakuja kuoa ni kwangu hapa hapa.
Beki kisiki.
Wale sio wanatoka nani Afrika Magharibi? Afrika Magharibi hakuna matashtati vile watoto, tuna watoto wazuri hapa.
Bongo.
Hivi Hamisa unamwachaje wewe?
Ngumu ile.
Si umeshanifahamu vizuri. Mwisho wa siku tuwaombee Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama wameamua kufunga ndoa, manake kila mtu ameridhia kwa upande wake na maisha mengine yaendelee kama kawaida. Naam.
Pengine watu wanajiuliza sasa ile distance ya kwao. Aziz Ki ni mcheza mpira, si ndio? Maisha yake tunafahamu mcheza mpira miaka mitano mingapi tayari kudumu ni kazi sana pia. Unaiona ndoa ikiendelea baada ya mchezaji pia kuhamia kule Western, kwa maana nyumbani kwao Burkina Faso,
Yaani kwamba anataka kurudi kule.
akirudi kwao.
Yani changamoto ni kitu kimoja kwenye maisha ya mpira. Maisha ya mpira na hivyo, lakini sasa hivi mpira ni biashara. Ndio maana unaona Azizi analipwa pesa nyingi, ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi kuliko wachezaji wengine wa kigeni kwa katika timu zote alizo Tanzania.
Ya kweli. Alize Tanzania.
Ushanifahamu vizuri. Anaweza akafanya chochote, na hapa of course ana mtoto, ushanifahamu vizuri. Na ukiangalia katika umri wake Hamisa sasa hivi ana miaka 30 kwa mujibu wa Wikipedia ni kwamba amezaliwa mwaka 1994.
Ya Wikipedia.
Umeshanifahamu vizuri. 94, Google hiyo mwandishi bwana. Umeshanifahamu vizuri.
Za ndani kabisa.
Mwaka 1994, maana yake sasa hizi na miaka 30.
30.
Aziz Ki kwa mujibu wa Wikipedia amezaliwa mwaka 1996.
Oh.
Kwa hiyo maana yake Hamisa amemzidi miaka miwili nani? Azizi.
Azizi.
Na kiumri umri wa Kiafrika pia, maana yake huo ni umri wa wachezaji wa Kiafrika. Elewa hapo.
Wakiuchezaji huko.
Umeshafahamu vizuri. Maana usije ukashangaa passport yangu imezaliwa 2001. Si umeelewa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku akaja kamzidi, kwa hiyo bado ana umri mrefu wa kucheza mpira, ni juhudi yake ya kucheza mpira na tayari jina ashalipata hapa Tanzania. Tuna watu wengi amekuja, watu wampata kama Chama, anamaliza mpira wake yuko hapa hapa Tanzania na hela bado anaipata nzuri kabisa.
Na Morrison pia.
Morrison anamaliza papa Morrison atakwenda kwao mpaka kaiba gari huko Mbweni, si umeshanifahamu vizuri?
Kumbe.
Si umesikia ile, unajua ile. Kwa hiyo polisi wakamtafuta, maisha kafa maisha kama nani yakawa, mwisho wa siku tukawa tumenani, sasa pati tumesha ndoa haya bwana, sasa tuseme tu. Maana hata mimi nikifanya baya baya langu mtalisema tu, umeshanifahamu vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo ana maisha mengi kwenye mpira, kwa hiyo tuendelee kumuombea, endelee kucheza vizuri, aisaidie timu yake, basi ataendelea kudumu hapa hapa Tanzania.
Umezungumza pia Azizi ana mtoto. Kuhusu mama wa mtoto vipi ile?
Ndo shughuli ishaisha pale. Pale shughuli ishaisha.
Kweli?
Kwa yule mwigizaji yule shughuli ishaisha.
Vipi? Acha.
Ndo ajifunze sasa, dada zetu wajifunze kuzaa na mtu sio kuolewa.
Kuzaa na mtu?
Sio kuolewa.
Unamwambiaje kwa kipindi hiki?
Yani kuna namna, kuna mwingine anakuambia bwana anajua labda akitegesha akipata mtoto ndio inakuwa njia rahisi ya kuingia kwenye ndoa, lakini hapana. Unaweza ukadumu na mwanaume miaka 10 akaja akamuoa mwanamke ambaye amekutana ndani ya wiki 2. Kwa ni kitu cha kawaida. Kwa wametokea Hamisa na Azizi wamependana. Basi that's a life. Nimwambie tu dada yangu kikubwa ni vizuri mtoto ana utege kama baba, unajua.
Shughuli imeisha.
Yeah, kwa watoto wanafanana, usimuone utege ule mashuti.
Anafanana naye kweli eh? Ushakutana naye mtoto?
Nani? Tayari.
Mle mle. Timu ya taifa tumtegemee.
Mule mule kama kawaida. Tumtegemee.
Samatta mwingine.
Sasa ni kitu kizuri kabisa, umeona hapo. Na tena tunataka tumwambie hapa akishaoa hapa Azizi, tumwambie sasa dada amshawishi pia Aziz Ki naye abadilishe
Mahitaji. Uraia.
aje kutusaidia Afcon hapa.
Cheze namba 10.
Hapa Faisali, hapa Azizi. Wewe bwana wewe inakuwa hatari.
Atachimbuka.
Hapa tachimbuka. Huku shabiki Babu Idi, hatari, maisha yanaendelea.
Makelele kama yote. Vipi kuhusu sherehe yenyewe sasa, mahali yenyewe inatajwa ni milioni ngapi imetoka?
Ni 30 30 thalatha.
30. Darasa.
Na nyumba.
Na nyumba juu. Yote hivyo.
Na sio nyumba Tabata, nyumba Bahari Beach huko.
Mama mkwe kapewa.
Nani?
Mama mkwe. Mama Mobeto.
Familia hiyo ni
Kakati. Babu Idi, mbona kama pesa nyingi sana?
Pesa nyingi wapi? Wewe ndo kwako pesa nyingi. Ndio maana nakwambia tafuta hela.
Eh?
Tafuta hela.
Hela mboga kwa Azizi.
Mzigo umetoka milioni 30.
Eh.
Chuma kinajenga na nyumba huku kwa ajili ya sisi familia kuishi.
Kuishi.
Kwa sababu dada si ana familia, ana watoto. Dada mashallah ni mlezi wa familia, ana watoto, ana mama, ana nani, ana nani.
Eh.
Kwa nyumba inajengwa ni Bahari Beach. Yaani unaiona bahari ile?
Mjengo huwa.
Ni karibu kabisa na kwa Mbosso hivi.
Majirani.
Majirani pale. Mazoezi yote tunafanya pale.
Ah. Basi tuombe itakuwaje siku hiyo?
Bwana hatari.
Noma kweli.
Hatari. Mimi nimeshughulika kwenye ujenzi, kwenye nini, unajua si.
Ah, ulikuwa unaona eh?
Jirani tena
Eh?
Bwana wewe.
Basi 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 bana. Pole ndugu yangu.
Bwana wewe. Nani bwana, sikia raha.
Eh? Dada yetu bana.
Nasikia raha. Sasa dada zetu ndo wajitoe kimasomaso, ndo haya mambo tunafanya nini?
Ya kweli, kweli.
Tunayataka. Mwezi mtukufu unakuja huu.
Ah, watu wamalize mapema.
Watu wamalize mapema.
Lakini hapo hapo kwenye kumaliza mapema pia. Sasa hivi msanii wetu pia Juma Jux naye ameanza wiki hii hapa bwana. Ndoa ya kwanza kabisa. Natajwa ziko 4 sijui na Priscilla pale vitu watu wachache tu kidogo, watu nini. Umeonaje kwanza shughuli yenyewe?
Shughuli imefanyika vizuri, lakini ameifanya kwa ukubwa, lakini nafikiri ilikuwa na haraka. Labda tusubirie zile nne ambazo zingine zinafanya nini? Zinafuata. Manake ni maulidi ya kawaida, lakini imetikisa nchi, lakini haikuwa vile katika, labda tusubirie. Manake sasa hapa ndo Nigeria wanaenda kutufundisha sasa namna watu wanavyojua kufanya nini? Kusherehekea. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo tusikilizie, mimi najua kule itakuwa balaa zito sana.
Kwamba kwa sababu alialika watu wachache ndio maana unaona kama haikuwa sawa.
Yeye haikuwa nani hivyo.
Si ndio classic?
Yani classic vipi kama watu hawajatoa michango? Acha tu watu mambo kuja.
Watu wamepigwa panga au vipi bwana?
Sasa kama hawajatoa michango.
Michango vipi tena?
Acha ni kwamba ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hao wataka wanje fanye uwanja taifa fanyie shughuli au?
Uje pati mwenyewe mtaona kama mimi na nani, hapana, lakini ngoja niseme kitu kimoja. Pale kulikuwa hakuna michango haijafanyika, au sio? Kwa maana sasa kama michango hakuna, basi achia watu
Waingie.
wasebenze, si umeshanifahamu vizuri eh. Usiwekee limiti. Kwa mfano umewekea limiti afu amekuja watu wengine ambao tunaona wajabu ajabu, hata ndoa pia inakosa baraka.
Ni ule mgeni kutoka upande wa pili.
Hapana, yaani unajua unakosa kama ile, unajua ni maulidi. Sasa ukiacha maulidi ifanyike na baraka ndani yake. Ushanifahamu vizuri eh.
Kweli.
Sasa watu mpaka wanapanda kwenye jukwaa wana vikombe vya chai sio vya maji.
Kidogo sio sawa.
inakuwa ileti maana, si ndio?
Inakuwa ileti maana ya maulidi. Acha pale tungekuja pale madufu, unajua gari kuna kuwaga na dufu, kuna kuwaga na nini na nini. Okay, sawa, lakini imefana.
Unaona kweli msimu huu?
Kwa wapi? Sisi tunajenga timu, Simba tunajenga timu. Sisi hatu focus kwa ubingwa, sisi tunajenga timu.
Naenda tena.
Hii yote inayokuja ni bonus, sisi tunajenga timu tu.
La mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi naambiaje?
Bwana, kikubwa ni kwamba tuendelee kusapotiana na mimi niwashukuru, lakini niwaambie nichukue fursa hii pia kuwakaribisha ndugu yangu Pati, Victor hapo, lakini pia Bongo Trend pamoja na Bongo Touch. Nichukue fursa hii kuwakaribisha bwana, Ijumaa hii namuoza dada yangu. Sasa sitaki kuipeleka sana kwa sababu hii ndoa yake ya pili.
Okay.
Kwa hiyo ashaolewa, kwa hiyo sio mwanamwali tena. Nikwambia hata vikao vyako tunavipeleka nginja nginja, kwa sababu ndoa yako wewe haitu, yani wewe sio kwamba sio mtu wa maajabu, yani kwamba ndio unaingia kwenye ndoa ndio mtu wa ajabu.
Ndoa ya kwanza.
Maana unaweza ukaivunja hata hii tunaoifunga tarehe 14. Kwa hiyo bwana, niwakaribishe Magomeni nyumbani kabisa, na nitakuwepo pale, nitakuja niwapokee ndugu zangu. Nategemea kuwaona, nitakuja kuzungumza vitu vingi ambavyo havijazungumzwa. Lakini pia kimsingi tuwaombee kila mtu ambaye anaelekea kwenye kusudi lake la ndoa. Ni kusudi zito kwa msimu huu wa Valentine. Hicho ndo kikubwa ndugu zangu.
Itakuwa tarehe ngapi?
Hii shughuli yangu tarehe 14 Ijumaa hii.
Ijumaa hii.
Kwa hapa inabidi sasa tuongozane hapa.
Mambo mengi.
Tarehe 14 kuna vitu vingi. Sasa inabidi tuongozane hapa, tukitoka hapa tupate tutaongozana wote, tutaingia maana kuna shughuli hapo. Watoto wa mjini wote unaojua wewe. Njoo uone watu wanavyojua kutunza. Unamjua Madam Chioma wewe? Chioma anakuja hapo anatembea na mashine sasa ya kuhesabia hela kwenye sehemu ya kutunza.
Yule.
Yule sasa.
Ndio yule.
Sasa kile chuma kinakuja pale.
Atakuwepo.
Kinakuja.
Sio kukosa.
Sio umeshanifahamu vizuri makeup nyingi.
Nyingi.
Mshanifahamu vizuri, maisha yanaendelea hapa, tunakuja tunakula bata, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo karibuni sana, nitumie fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo hicho ni kikubwa zaidi. Kuna swali jingine?
Tunashukuru bana. Asante.